Nasema afya ya akili ni kujitambua. Leo hii tuna vijana wengi, Mheshimiwa Spika, wanaogopa kuoa, wanaogopa kuolewa. Ukimuuliza wewe kwa nini uolewi, anasema nipo nipo kwanza, umri unaenda. Wewe kwa nini uoi? Nipo nipo kwanza. Kosa la afya ya akili, akili yake hairizo ni sawa sawa, umri umefika bado hajitambui. Sasa hiki kitu ni cha muhimu sana. Na hii afya ya akili, Mheshimiwa Spika, tusipoishughulikia ina tabia ya kuleta umaskini kwenye nchi, kwa sababu uwezo wa watu kuzalisha unapungua kwa sababu hawafikirii. Umenielewa? Leo mimi nilikuja nikasema hapa, jamani, wanaume hawa wanapendwa wakiwa na kitu na fedha, lakini kuna mwanaume mmoja anaitwa Heche amelalamika, kwa nini nimesema wanaume sio warembo? Hilo ni tatizo la afya ya akili. Mimi siamini kama kuna mwanaume hapa atataka kuitwa mrembo. Kwa hiyo afya za akili za watu, Mheshimiwa Spika, haziko sawa sawa. Mtusaidie. Watu wanalalamika ndoa zinavunjika kwa sababu ya swala la afya ya akili. Tumepeleka mikopo, wakina mama wakope. Leo anakopa Finca, anaenda Pride, anaenda huku, anaenda huku. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wanakimbia kwa sababu ya mikopo, kwa sababu hajui namna ya kuzalisha. Unaona? Kwa hiyo anakosa afya ya nini? Ya akili. Kwa hiyo inatuletea matatizo.
Mheshimiwa Jesca, dakika zako zimeisha, lakini nakuongezea dakika moja. Malizia mstari wako.
Asante. Mheshimiwa Spika, naendelea. Kama tunafikiri kwamba umaskini wa nchi hii utaisha kwa sababu ya kutoza kodi, mama aliongea categorical, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatutaki kodi zenye dhuluma, tunataka kodi kwa haki. Lakini kama kuna kiongozi, kuna bosi amekaa kwenye ofisi ya TRA, anajua kabisa huyu mfanyabiashara uwezo wa kulipa hii kodi hana, alafu yeye anambambika kodi na kumtoza kodi kubwa, ni afya ya akili hana. Yeye mwenyewe analipwa kwa hiyo biashara, alafu anachagiza kuiua hiyo biashara. Ina maana mtu huyu hana afya ya akili. Unapokwenda na nguvu, unakwenda kufunga biashara baada ya kumwelimisha mtu kwamba hii biashara fanya hivi, fanya hivi, au nipe mpango wako wa kulipa kodi. Wewe kazi yako ni kufunga biashara, na wakati umetumwa ukalete na kuongeza mapato ya taifa hili. Afya yako ya akili ina mgogoro.